Haya, kuna mada gani tena hapa na kikaragosi wako? Maana kumekucha tena, kila siku vikao tu vikao tu. Ah!
Nisikilize. Nyi wote ni wake zangu. Wewe bi mdogo na wewe bi mkubwa. Bi mkubwa mheshimu bi mdogo na bi mdogo mheshimu bi mkubwa. Si umenielewa hapo?
Yaani mimi ukanifananishe na huyo paka wako. Mimi sio paka kama unavyomuona huyu. Sawa? Alafu mimi unanionaje kwanza? Au unanichukulia vipi? Yaani mimi na huyu tunalingana kabisa.
We. Jiheshimu, upo kwenye himaya yangu, umesikia? Huu mji wangu nimejenga mimi na mume wangu. Kwa hiyo jiheshimu. Kuja kukustiri hapa isiwe sababu, sawa?
Eti nyumba yangu mimi na mume wangu. Hivi wewe ungekuamka kabisa wewe ungeenda kuolewa mke wa pili nikaletwa ndani, mwanamke ninalipa, mwanamke ninawaka, mwanamke nina madodo, mwanamke nina shepu mbele na nyuma ina huu. Eh?
Hiyo sio sababu.
Sio sababu eh? Sasa kama sio sababu mimi ndo kashanileta na yeye ndo kanipenda na ndo nitaishi hapa.
Umekuja. Alafu wewe mume wangu sikiliza. So ukisikia kuoa unapita pita unaenda kuoa, unaoa kondoo unaleta humu ndani. Usituletee makondoo humu ndani. Hii mikondoo mingine ya mjini haifugiki. Shauri yenu nyewe wenyewe yani.
Unaona? Yaani kivyo vyote vile unataka utaki iwe isiwe, mimi ndo nishakuja. Na una la kunifanya na una la kuniambia chochote kile.
Basi jiheshimu kwenye mji wa mtu hapa.
Kwanza wewe unanichukuliaje kwanza? Alafu najua mimi watu kama nyinyi wanadili nao tu siku zote. Ona.
Wewe, tulia, tulia, tulia wewe. Tulia kwanza. Hebu acha nini? Hii, tulia. Kati.
Una bahati sana wewe.
Bahati wenzao wanaelekea makuti na wanalala.
Alafu wewe kama unataka kuishi na kigagulo wako, basi mimi niende zangu niondoke, kama vipi nipe talaka yangu bwana.
Usifikie huko. Usiondoke. Bi mkubwa, nenda ndani. Nenda ndani.
Si uondoke, ushaambiwa uondoke, unachong'ang'ania hapo kitu gani? Nyanyuka uondoke, unafanya nini?
Wewe jiheshimu. Sasa nyoka hivi.
Yaani sijui hata yule mbwa yule umemwokotea wapi. Yaani tungekuwa kwenye peke yetu kama hivi, tuna enjoy jamani. Yaani wewe naye kuokoteza wewe.
Ndio hivyo. Nimechelewa kujua ndugu yangu, nimechelewa kujua.
Yaani wanawake zote ungeniona mimi mapema nakwambia hapa saizi ndani humo wewe.
Wewe uogopi?
Niogope nini?
Kwa yani kiukweli mtaani hali ngumu sana. Yaani kutokana na elimu yangu ambayo niko nayo, yani kwangu unakuwa na changamoto. Niliamini kama ningemaliza chuo na ningekuja mtaani kwangu ingekuwa kitu simple sana. Lakini ugumu naopitia, natamani kama ningerudi tena shule. Maana hata lile bomu sasa hivi silipati mtu wangu.
Unajua kwanza nafurahi, sio kwamba ni mazuri, hapana, ila nyinyi watu ambaye mna elimu kidogo, naamini mna dii zenu mmezikusanya, kwa sababu naamini ndani ya miaka 10 hivi waliyesoma wote ndo anayekuwa maskini.
Kinyonde, mimi siamini hilo kwamba wasomi wataweza kuwa maskini. Ila mimi naamini mtaji mkubwa katika binadamu au faida kubwa ya binadamu, elimu ni kitu cha msingi sana. Ila yote na yote, hebu mimi nipe mpango. Najikwamua vipi katika kipindi hichi kifupi wakati nasubiria nipate hata kazi. Hebu wewe nipe mchongo.
Sawa bwana, mimi kazi napiga mtaani hapa kote, mimi ndio mastering. Sawa eh? Ehe, yani mimi ndio kontawa kwenye swala zima la kuzibua zibua vyoo. Elewa vizuri eh? Napambana ni huko na napigana muda mwingine unaenda sehemu kazi ngumu, nakuta watu wameshusha mizigo sio poa. Sawa, sasa nikupe moja hiyo kubwa. Juzi nilienda zangu Wasafi. Sawa? Jamaa yule Baba Levo. Baba Levo kaniambia bwana njoo hapa na choo changu kazi. Ah, jamaa yule ai.
Kinyonde, Ah, sawa bana. Sawa, haina shida, lakini sasa wakati mwingine uongo ipunguza. Umeelewa kwa mwingine eh? Sawa eh? Alafu Kinyonde, kweli kazi hatuchagui. Hivi kweli mimi na elimu yangu kweli nikafanya kazi ya kuzibua vyoo kwa elimu yangu? Hata wasomi wenzangu watanishangaa. Takuwa sitendei haki elimu yangu. Ila kama kuna kazi zingine mimi niko tayari. We nipe tu. Ila kwa kazi hiyo baba, acha niendelee kusugua benchi.
Kaka, hapa mjini mzee, watu tunawaka tunang'aa.
Eh bana eh. Yaani hapa mtaani ndo unaona pisi kama hizi mzee mwenzangu. Na mimi yale ndo mambo yangu. Baba, pasipo kupoteza muda wala kuwahi wala kusema chochote kile, Tolu wa kwangu. Yule mwenye nywele nyeusi. Ah, baba mimi yule wa kwangu.
Yaani hapo utakuwa umeniwahi hapo. Hapo umenipiga KO. Sikiliza. Bwana, nimeona kama kiwigi kile pakomezuzwa.
Twende, twende huku. Utaki nini? Twende haya. Fua. Fua hapo. Fua ilo chozi lako bali nisaidie kitu. Nataka ufue hapo, fua. Nimekwambia fua, fua zitakate, yani zitakate mpaka nijione. Yaani zikikauka sura yangu naiona kwenye nguo badala kwenye kioo. Fua hapo leo. Hapa leo hakuna mamako, hakuna nani yako hapa leo. Hapa leo utafua mwanzo mwisho. Na wewe mama yako kama ndo kakulea kidole kidole, unafua vidole hii hii. Hata mama yako kulegeza kidole hawezi, utakuwa mtoto mdogo. Fua fua fua, sina huruma na watoto kama nyie mie. Yaani sina shida kioo, hizo hizo nguo ndo zinionyeshe mimi sura yangu. Bado kabisa, yaani unainua macho yako mimi ndo nikuone huruma ndo nini? Fua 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 fua, ikiwezekana ingia maumo kwenye beseni. Alafu mama yako ndo ataelewa sasa katika hii nyumba mimi nani. Upo? Sasa niangalie.
Leo Ngedere anachaka leo.
Wewe ulijua jana.
Leo
Imekuwaje? Imekuwaje uone?
kwa nini mtoto wangu unamfanyia hivyo? We mavi yako unaye ndani.
Ndio hivyo.
Sawa? Chukua aje kufua hapa.
Kwani mimi sijayaona hayo mavi?
Inuka Afla.
Atafua leo.
We achana na mwanangu. Afla inuka.
Ainuke ndo wapi? Fua hapo. Nataka mtu animwone anainuka, utoe mguu wako.
Afla inuka. Inuka Afla.
Ainuke mtu. Nione utoe kokoto zako je huku.
Wewe. Wewe.
Wewe nini wewe, achana na mimi. Naongea na mpwa wako. Achana na mimi kabisa.
Uongea na wewe mbwa wako ndani unaye.
Kama nena sasa kaongea naye wewe, mimi nimependa kuongea na huyu.
Kamchukue aje kufua. Sawa?
Nani tokea kabisa. Yaani
Wewe gombana. Achana na tulia.
wewe nikakuonyesha una mavi kidogo tu.
Hivyo eh?
Hivyo hujui. Ndio nishakwambia.
Ndio uniambie.
Ndio nishakwambia.
Kiukweli sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Yaani uko vizuri kweli kweli. Yaani nilivyokuona tu, moyo wangu ukaanza kupiga puf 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 puf.
Mimi ni Mr. Romantic. Nikasema sina muda wa kupoteza. Umeona eh? Kitu ambacho nilichokipenda kutoka kwako. Kisura chako mrembo. Uko vizuri, eh?
Kweli umenipenda kakangu? Mm? Kwa uzuri gani nilokuwa nao mpaka unipende mimi?
Awe.
Unajua nini? Yaani mimi vitu kama hivi yani sampuli hii mimi ndo ugonjwa wangu. Eh? Mimi nilipokuona tu mfupi kidogo, mrefu kidogo, saizi ya kati hivi, nikajua hizi mimi ndo pigo zangu. Yaani nakupenda yani.
Kweli unanipenda?
Eh, yaani hiyo haina mangamngamu hiyo.
Senye wanaume siku hizi. Basi sawa, kama unanipenda kweli mimi, twende nyumbani. Kama kweli unanipenda, tuongozane wote nyumbani.
Hiyo naona kama imekuwa haraka sana hiyo.
Uzuri wako? Ah. Sasa hapo unaponiambia kwa uzuri gani uliokuwa nao, yaani mimi ndo kama unazidi kunifungua moyo wangu na kujaza urembo wako ndani ya moyo. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Come on. Yaani paka nasahau jina. Unaitwa nani vile?
Naitwa Mirasha. Nimetokea sayari ya 9.
Mirasha. Haya. Haina shida Mirasha.
Hamna shida, we twende.
Hmm?
Twende nyumbani wazee wakakuone.
Ah, so wazee naenda kule mara tena naambia oh, masuala kupaka mafuta.
Hamna tabu.
Eh.
Twende nyumbani.
Kwa hiyo fresh yani. Hmm?
Hamna tabu, nipe mkono. Twende nyumbani.
Alafu wewe na Pacome ndugu.
Acha kunichekesha bwana, nipe mkono. Fumba macho.
Sasa si unichumu tu hapa hapa paka nifumbe macho?
Fumba macho.
Hmm?
Fumba macho. Karibu. Fumbua macho. Karibu sana nyumbani. Fumbua macho, jisikie kama uko nyumbani. Viumbe vyote vimekufurahia. Unasikia sauti hizo zinazoshangilia? Karibu.
We. Wewe. We hapa ndo kwenu hapa?
Eh, hapa ndo kwetu.
Sasa mimi nimefika fikaje?
Ngoja nikuoneshe jinsi ninavyoingia ndani.
Ma!
Vipi, mbona unapiga kelele? Jisikie kama upo nyumbani. Wewe unanipenda? Jisikie kama upo nyumbani bwana. Karibu nyumbani. Jisikie uko nyumbani basi.
We!
Mwangu vipi, mbona tuwasituana?
Kwa mara ya kwanza mke wangu Namshuhudia simba kwa mara ya kwanza.
Simba? Simba gani?
Taifa. Ati taifa polini.
Yaani mmangu shanza mambo yako. Unashtuka nini? Usione kila mwanamke barabarani mwanamke wa kumchezea. Wewe uliniambia una mke wewe? Na huyu ni nani?
Mwangu, kwa hiyo siku hizi unaanza kunichiti au sio? Na huyu ni nani?
Wewe umeona alipokuja mke wangu?
Sasa ninaondoka. Ila unachokitaka utakipata.
Mwangu. Naumwa. Naumwa mume wangu. Tena naumwa kweli. Nichoomba nilelee mwanangu. Mwanangu. Afra mimi ndo kila kitu kwangu. Ninaondoka lakini Afra.
Cheza. Mbona uchezi? Dada Afra, mbona una huzuni? Vumilia. Najua kama mama anakutesa, ila vumilia tu, yatapita.
Wetifa, mara ngapi na ukataza kucheza na huyu paka? Hivi unielewi au? Aya, inuka. Chakula tayari nimeshaandalia mezani. Kuna mayai nimeyakaanga pale. Nendeni mkale. Na we paka unaniangalia, utakula hayo hayo mawe yako. Inuka, msinitumbulie macho mie.
Mama, ila unavyofanya sio vizuri.
We! Ishi hapo hapo. Sio vizuri unaijua wewe? Ina rangi gani? Nyekundu au njano? Aya, kwendeni kule. Na we paka mweusi unaniangalia. Nakuchukia zaidi ya unavyofikiria wewe. Tena nakuchukia. Muangalie sura yake kwanza. Kama mamake alikuwa kaburini. Yaani wewe kwangu nakuona kama tambara deki tu. Na utajuta kuishi katika hii nyumba.
Kwa nini mama umeniacha mapema? Mimi nateseka sana. Mama. Sina muda mimi wa kucheza naye zaidi ya wewe tu.
Hafla. Hafla.
Nani? Mbona ulijua jina lako mwenyewe sikujui.
Usijali. Muda ukifika utanifahamu tu. Pole sana. Nafahamu fika unateseka sana. Lakini leo nitakupatia nguvu ambazo zitamuonyesha mamako mdogo kuwa wewe ni nani na atakuogopa.
Nguvu? Nguvu gani?
Mimi naenda.
He? Wewe, mbona ufui pale? Kumbuka ndani kuna vyombo vinakusubiri. Sijui umenielewa? Wewe
niache tena, usinizoee.
Unakuja na meno ya juu eh?
Kuanzia leo sitaki kuteswa tena. Nataka nifanye ninavyojua mimi. Fua na kaushe vyombo. Huu mchezo hauhitaji hasira. Umecheza kipindi cha kwanza, acha mimi nicheze kipindi cha pili. Kwa sasa utakuwa mtumwa wangu.
Hafla, unajua mimi ni mama yako lakini
Ongea ukweli wako wote, mwambie baba kila kitu.
Mume wangu, mimi ndo nimemuua mamake Hafla.
Yaani unaongea umejiachia kabisa yani.
Wivu tu mume wangu, hakuna kingine.
Nikufanyeje? Yaani sikuelewi unajua. Yaani mpaka ukachukua hatua ya kumuua mwanamke mwenzio. Mnaishi nyumba moja. Wote vitu ni sawa. Alafu unamuua mwenzio?
Nisamehe sana mwangu. Nimekosea sana.
Fanyeje?
Samahani, yani mpaka moyoni naumia, najuta kwa nilichokifanya mwangu.
Kiukweli nilikupenda sana yani. Ila ulichokifanya nimechoka.
Isitoshe hata Afra nilikuwa namtesa sana mwangu. Nisamehe.
Wewe kabisa ukamua mwenzio.
Sifai kuigwa katika jamii mwangu.
Baba, kama unataka mimi niishi, sitaki nimuone huyu mwanamke.
Hapana Afra mwanangu, usiseme hivyo.
Je, itakuwaje baba Afra akijua mwanaye kuwa na nguvu za ajabu ambazo amepewa na jini? Tafadhali fuatilia mkasa huu, itaendelea.